Subscribe Mwananchi Digital.
Meya wa jiji la Mwanza James Bwire ambaye pia ni diwani wa moja ya kata katika jiji la Mwanza, jana majira ya jioni aliitwa, lakini alipokuwa hapatikani kwa urahisi, askari polisi ambao moja ya majukumu yao ni kumfuata mtu anayetuhumiwa walimfuata na kumpata na akaletwa kwa mahojiano. Kwa hiyo ni kweli alishikiliwa, akafanyia mahojiano kulingana na tuhuma nzito ambazo sisi jeshi la polisi tulizipata, kwamba tarehe 27 Mheshimiwa naibu waziri ambaye yuko kwenye wizara ya TAMISEMI alifanya kikao kwenye kata mojawapo katika jiji la Mwanza na zikapatikana taarifa kwamba meya wa jiji hili aliandaa kikundi cha watu ambao wakati kikao cha mheshimiwa naibu waziri kikifanyika, kilifanya fujo, kikatoa maneno ya kashfa na kejeli dhidi ya serikali, lakini dhidi ya naibu waziri na kusababisha fujo zilizopelekea kutaka kuvunjika kwa amani katika eneo lile. Kutokana na taharuki hiyo na taarifa tulizozipata, sisi jeshi la polisi kazi yetu ni kupeleleza. Kwa hiyo kutokana na tuhuma hizo tulimtafuta meya na tukamshikilia kwa muda kwa misingi ya kisheria, tukamhoji kwa kina masaa 4, akawa hakutosheleza maelezo, tukampumzisha kwa kisheria. Baadaye akahojiwa tena, na baadaye mahojiano yalivyofika mwisho kikomo, meya huyu ameachiwa kwa dhamana. Kwa hiyo ni kweli tulimshikilia. Tumemshikilia kuanzia juzi, kuanzia jana jioni, sio tarehe ya juzi. Yuko nje kwa dhamana.
Subscribe Mwananchi Digital.